Mwisho na Mungu atakubariki sana. Sasa ndoto zenyewe tunasema kwamba pale ambapo ukaota ndoto ukaona umepoteza funguo au umeibiwa funguo katika usingizi wako, yani unakuta umelala alafu then unakuta funguo uliokuwa nayo umeipoteza, pengine uliweka kwenye mfuko au kwenye mkoba au sehemu yoyote ile, lakini unakuta funguo haipo na unahitaji kufungua mlango. Sasa ishara ya namna hiyo, UKIOTA ndoto ukiona umepoteza funguo au umeibiwa funguo kiroho, sasa ishara ya namna hiyo maanake ni kwamba unajuzwa umepoteza ile mamlaka ya kiroho au ile mamlaka ya Bwana iliyokuwa ndani yako, kwa sababu Yesu anasema nami nimekupa mamlaka, utakalolifunga mbinguni litafunguliwa, litafungwa na duniani, utakalolifungua duniani na mbinguni nako litafunguliwa. Sasa kiroho ukiona umepoteza funguo, maanake umepoteza mamlaka. Unahitaji haraka sana pale ndoto ya namna hii inapokutokea au unapokuwa unaiona, maanake Mungu anakujuza uingie kwenye maombi haraka sana uweze kuishughulikia ndoto ya namna hiyo, uweze kuomba kwamba Mungu, ninaomba ile mamlaka yangu iliyopotea, mamlaka yangu iliyoibiwa, ninaomba ipate kurejea. Unajua mamlaka ni kitu kimoja cha muhimu sana na cha thamani sana katika maisha ya watu, kwa sababu hizo wanasema kwamba mtatoa pepo, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka nange na kutoa pepo. Pepo unajua, unapolikemea pepo au kemei pepo kwa kuliomba kwamba pepo, ninaomba toka, huyu mtu muachie, huyu mtu awe salama, angalia anavyoteseka. Na pepo huwezi ukaliomba. Kwa sababu gani? Unapolikemea unakemea kwa mamlaka, unasema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Manake ni mamlaka, ni funguo ile, funguo inayofungua na funguo inayofunga. Manake unaweza kufungua vifungo vya magonjwa, unaweza kufunga vifungo vya laana. Sasa unaona maana ya mamlaka. Kwa hiyo ni muhimu sana pale ambapo unaota ndoto unaona umepoteza funguo, ni muhimu sana ndoto ya namna hiyo ukaishughulikia, manake kuna kitu kikubwa cha thamani sana katika maisha yako kinakuwa kimepotea, kwa sababu ukipoteza mamlaka, manake hapo itabidi urudi kenye kuomba, yani kenye kusii, kitu ambacho unatakiwa ukipate kwa amri, unaanza kukiomba ili ukipate, sababu umepoteza mamlaka. Yani ni sawasawa mlango wa fedha pia unaweza ukawa ume, ume, hauwezi kuamuru tena ule mlango wa fedha, wa uchumi, wa kuinuka, wa kuongezeka. Hivyo vitu hata ukiwa unaamuru vije haviwezi vikaja kwako. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeipoteza ile mamlaka inayoamuru hivyo vitu unavyovitamka viweze kutokea. Kwa hiyo